Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Biseko Kimasa, mchungaji wa kanisa la TAG. Na kukaribisha katika podcast tujifunze neno la Mungu. Kama unavyokumbuka, tumejifunza neno la Mungu kuhusiana na Ukristo, Ukristo ambao una uwezo wa kuleta mabadiliko katika jamii yetu tuna inayotuzunguka. Nimekufundisha maana ya Ukristo, lakini pia nimefundisha vipengele mbalimbali kuhusiana na ibada, kwa sababu nimezungumzia kwamba katika Ukristo lazima ujengwe na ibada, na ibada ina vipengele vitano nilivyovitaja kwenye sehemu ile ya kwanza, na katika nikavizungumzia kwenye episode nyingine iliyofuata na ile nyingine part 2 ya episode ya ibada nimevizungumza, na tumemalizia kwenye kipengele cha kusifu. Leo ninahitaji tuendelee kujifunza neno la Mungu kwenye kipengele cha kuomba. Lakini kabla tujaendelea, niombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu, mtu ambaye ananisikiliza, anataka kujifunza neno lako kupitia podcast. Ninaomba Mungu wangu wa rehema umsaidie, mpe ufahamu na maarifa, aweze kusikia na akajifunze zaidi sana. Nafungua masikio ya ndani, roho yake iwe huru, adui shetani na kuzuia. Huna mamlaka ya kumfanya mtu huyu asijifunze kwa jina la Yesu Kristo. Somo hili limpe furaha, likamfungue macho ya rohoni na aweze kujua yale ambayo Mungu kwa wakati fulani anafanya pasipo kuelewa, na anayafanya kidhani anafanya ibada iliyo njema, lakini wakati mwingine kumbe anaiharibu ibada kwa kutokufahamu. Naomba umsaidie na umfungue, nami nisaidie niweze kuzungumza kama mtumishi wako kwa ajili ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Tunaangalia kipengele kingine leo cha tatu, ambapo kama unavyokumbuka nilisema vipo vitano. Tuliangalia kuabudu na tukaangalia kusifu. Tunaangalia kipengele kingine cha tatu. Kipengele cha tatu kinahusu kuomba. Na katika swala hili la kuomba ni lazima uamini uwezo wake na kumkubali Mungu. Ili uombe maombi yako yenye tija, ni lazima uamini uwezo wa Mungu unayemuomba na umkubali Mungu. Huwezi ukaomba kwa Mungu ambaye huwezi ukamwamini wala kumkubali kwamba ni Mungu kweli kwako. Kwa ni lazima umwamini Mungu unayemuomba, uamini uwezo wake na umkubali. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Inasemaje Biblia? Mathayo 7 sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Injili ya Mathayo Mtakatifu, anazungumza mwenyewe Yesu ya kwamba ombeni kwenye ile mstari wa 7, tutapewa, tafuta mtaona, na kubisha pia tutafunguliwa. Ikiwa na maana kwamba yeye yupo anasubiri tuseme tunachokitaka. Tunataka kuingia, tunahitaji kusaidiwa, tunahitaji kuona au kupata. Yuko tayari kutusaidia kupata, yuko tayari kutusaidia kuona, yuko tayari kutusaidia tuweze kupata majibu ya maswali yetu, mahitaji yetu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni Mkristo, umeshakuwa Mkristo, unamjua Mungu au unataraji kuwa Mkristo, umjue Yesu, unatakiwa kulijua hili ya kwamba katika maisha yako ya kumwabudu Mungu, katika unapokuwa unafanya ibada, maombi ni jambo la muhimu. Huwezi ukafanya ibada pasipo maombi na ibada hiyo ikawa nzuri. Ni lazima uombe kibali cha yule unayemwabudu, uombe ili uwe pamoja naye katika ushirika wakati wa hiyo ibada. Usije ukafanya ibada peke yako kana kwamba unaabudu kitu ambacho hukijui. Ni lazima utengeneze ushirika, yeye mwenyewe awepo akuhudumie, kwa sababu tunapofanya ibada lengo lake tunahitaji kuhudumiwa na Mungu, tunahitaji kusema na Mungu.
Tunahitaji kujifunza chini ya msaada wa nguvu ya Mungu. Mungu mwenyewe alitueleza kwa kupitia Yesu Kristo ya kwamba ataleta msaidizi atakayekaa nasi, na yeye ajapo huyo msaidizi Roho Mtakatifu atatukumbusha yote. Kuna mambo tunasahau tunapokuwa katika ibada. Mungu hutusaidia kujifunza yale ambayo mengine hatujayajua, hutusaidia tukumbuke yale ambayo tulishakuwa tujifunza. Unaweza ukafanya ibada nyumbani, labda ni wewe na kikundi na watu wengine wawili watatu au familia. Unaweza ukafanya ibada kanisani, unaweza ukawa na ibada ya kwako kama wewe unajifunza neno la Mungu, unamwabudu Mungu, unamsikiliza Mungu. Ibada ni ibada, lakini hii haiondoi thamani ya ibada ya watu kukutana kama kanisa, kwa sababu ni muhimu kukutana ili kutengeneza mipango ya kanisa katika kanisa lile la mahali pamoja. Watengeneze mipango kwa ajili ya kuona namna gani wataiendea dunia, kuwaendea watu ambao hawajaokoka, kuwaendea watu ambao wanateseka, kuwaendea watu ambao wanahangaishwa na adui ibilisi. Lazima iwepo mipango. Hamwezi kufanya mipango kama hamkutani. Kwa hiyo unapozungumza ibada unaweza kuifanya hata nyumbani, wewe kama wewe au na familia au kikundi cha watu. Haimaanishi usiende kanisani. Kanisani lazima uende. Biblia inasema wala tusiache kukutanika, bali tufanye hivyo kadi tuonavyo siku ile inakaribia. Tusiache kukusanyika, tufanye kama wengine wanavyofanya watu wanaoamini. Biblia inataka tukusanyike. Kwa hiyo ibada, katika ibada lazima tuombe. Tunaomba Mungu, na ndio maana kila mtu aombe, na inapofika wakati wa kuomba kila mtu aombe, kwa sababu kila mtu anakuja ana hitaji lake, ana shida yake, ana shida yake. Ibada inaendelea. Unapofika muda wa kuomba uombe, sio muda wa kufanya mchezo na kodoa macho kuangalia wengine. Yule unayemwangalia anapeleka shida yake, anazungumza kwa Mungu, wewe unamkodolea macho pekee, haitakusaidia. Utarudi na shida zako, utarudi hauna kitu ulichokipokea zaidi. Utajua tu fulani alikuja kanisani, lakini hakuna kitu cha kiroho. Lengo la ibada ni kukusaidia uimarike kiroho, ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu, ni kutengeneza nguvu ya umoja kama Wakristo tunaomjua Mungu, ili tuiendee dunia, tulete mabadiliko, tuinue moto wa uamsho, tulete moto wa uamsho katika jamii, watu waokoke, shetani tumuharibie shughuli zake, tumunyang'anye watu wanaowatumikisha na kuwatesa, wamkimbilie Yesu, wawe watumishi, wawe watoto wake, wampende Mungu, wasaidiwe na Mungu, mapepo ya waache, wachawi washindwe kuwatesa, mizimu ya ukoo inayoabudiwa katika jamii nyingi iwaache kuabudu, ya mizimu iondoke, wasitii mizimu, wamtii Kristo aliyewaumba, maana mizimu ni kazi ya shetani. Kwa hiyo tunapofika ibadani inahusisha kuomba. Lakini pia tunaweza kaona katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7. 15 mstari wa 7, Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Anasema Yesu ya kwamba tukishakaa na yeye, tukamwamini na kumpenda, tukampa nafasi maishani mwetu, tuko huru kuomba lolote tunalolitaka, atafanya. Mungu atatufanyia. Kwa hiyo unapokuwa unamjua Mungu, unapokuwa unamwendea Mungu, huna sababu ya kuhofu, bali nenda kwa ujasiri, ukiamini unampelekea mwenye uwezo wa kukusaidia. Ukienda na hofu na mashaka, hauwezi ukapata msaada, maana Mungu hapendi watu wenye moyo wa kusita. Anapenda watu wenye imani kwake. Tuamini, maana anatuambia tukimwendea tuamini. Lazima tuamini ili atende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa watu wa Mungu, ndugu yangu unayenisikiliza, unapofanya ibada usifanye mchezo. Jaribu kuhakikisha kwamba unatumia kila kipengele cha ibada kama ni kitu cha muhimu, kitumie kwa ajili ya manufaa ya nafsi na roho yako na maisha yako kwa ujumla. Lakini pia tunaweza kuangalia Yohana 14:13 hadi 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anazidi kuongea Yesu, anasema tukiomba, mkiomba, ile 13, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe. Ina maana tukimwomba Yesu, yeye analifanya ili Baba Mungu yule aliyemtuma kwetu Atukuzwe. Watu wasema hakika Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu, Mungu anasaidia, kweli Mungu yupo, mimi nitampenda yeye, nitamtumikia kwa sababu tumeomba na ametenda, na alipotenda jamii au watu wameona kumbe Mungu anatenda, watu wamemkimbilia. Watu wanaamini nguvu za giza, mambo ya waganga, kwa sababu wanaona waganga akifanya kitu kinatokea. Kwa hiyo mtu aliyemjua Mungu, mtu ambaye ni Mkristo, unapoomba Mungu akatenda, inasababisha pia wengine waamini, wajue kweli Mungu yupo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Nimalizie Mathayo 21 mstari wa 22. Mathayo 21 mstari wa 22. 21 mstari wa 22. Biblia inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Tunapoomba tukiamini tunapokea. Tunaomba kwa imani ili tupokee. Kwa hiyo katika kuomba lazima kumbe uwe na imani, uthubutu, uamini hata kabla lijatokea kwamba Bwana atafanya, Bwana atatenda. Uweze ukaomba usiamini, uweze ukamwomba usiyemwamini. Na unapomuomba kama hauamini, hauwezi ukapata majibu, kwa sababu Mungu wetu anajua mawazo yako. Hata kama hujanena, yeye anajua imani yako ikoje. Kwa watumishi wa Mungu, muda mwingine tunaweza tukashindwa kupokea sababu tunaomba vibaya, kwa maana ya kwamba hatuamini kila ambacho Mungu anaweza akafanya kwetu. Hatuamini nguvu zake wala kukiri uwezo wake. Hatuamini Mungu ana uwezo na nguvu za kutupa kile tunachokitaka. Lazima Mungu hawezi kutenda, lakini tunapomwamini ndipo yeye hutenda kulithibitisha neno lake ndani yetu na kwa jamii na watu wengine ambao hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kipindi hiki. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Waalike rafiki zako, ndugu zako, watu ambao uko karibu nao, wazazi, watu wote unafanya nao kazi, wakaribishe waweze kufuatilia ukurasa huu. Waweze kunifuatilia katika Facebook kwa jina la Biseko Kimasa, wanifuatilie YouTube Biseko Kimasa Spiritual Rescue, wanifuatilie kwenye Twitter Biseko Kimasa, wanifuatilie katika mitandao mingine mbalimbali na Instagram kwa jina la Biseko Kimasa. Watapata mengi na watajifunza mengi. Ni kuombea, lakini kabla ya kuombea yawezekana unataka kuokoka. Sema sala hii, useme sala hii uifuatishe ili uokoke. Sema sala hii kama ishara ya kumwamini Yesu na kumpokea. Ninaposema urudie maneno haya, na baada ya sala hii utakuwa umeokoka. Tafuta kanisa la watu waliookoka, kanisa la TAG au kanisa lingine lolote la kiroho. Tafuta kanisa ambalo Mungu wa mbinguni anatukuzwa, sio makanisa ambayo yana maigizo, yana mambo ya ajabu ambayo Mungu hakuyaagiza. Omba sala hii na mimi, rudia, fuatisha nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua makosa yangu, ninakuja kwako, nisamehe, nitakutumikia, nitakupenda, nitakuamini siku zote. Nitakase, niponye, niwezeshe, niokoe. Katika jina la Yesu, nguvu za shetani nazikataa. Sasa mimi nimeokoka. Njoo kwangu unisaidie. Katika jina la Yesu, amen. Mtafute mchungaji, kanisa lolote la kiroho ambalo linafundisha neno na kweli ya Mungu. Nenda pale, mwambie nimeokoka, niliombewa kupitia maombi, kupitia kipindi cha mtandaoni, kupitia podcast na nimeokoka, ninahitaji kusaidiwa zaidi. Utasaidiwa na matatizo mengine utakayokuwa nayo. Mungu akubariki sana na kukaribisha katika kanisa langu, kanisa la TAG ambalo liko Sengerema katika kijiji cha Ngoma. Ukifika pale utanikuta. Kanisa linaitwa Sinai Revival Temple. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana. Naitwa Mchungaji Biseko, ni mwangalizi wa makanisa section ya Busambiro, ni mchungaji pia wa kanisa la TAG Sinai Revival Temple hapa katika wilaya ya Sengerema. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Usiogope shetani, muamini Mungu. Mungu ni wa ajabu, hajawahi kushindwa. Amen.